Ilo begi unafunga unatoka ndio?
Kuna mahala pa nimepata mwaliko kidogo hapa.
Tuone kuna
Asubiria sasa we naye bwana. Wewe ndio umeandaa toka ndani afu bado unaning'ang'ania, unataka nini?
basi Aisha, mbona mashati mengi mengi?
We naye bwana unapenda kuhoji.
Unavaa nguo kumi kumi. Uone
Hapo sawa. Hapo ndo napokupendeaga. Hivyo sio unakaa unahoji.
Kwa hapa unaona raha.
Sawa. Hapa watu tuache tumeweka masuala kwanza vizuri, alafu mambo mengine yaendelee. Sasa shika kwanza. Ndio nilichobaki nacho hichi. Mimi nafikiri hapa kila kitu tutaweka sawa. Inatosha hiyo.
Sasa mume wangu mafuta yameisha. Unaona hadi naanza kuchunda.
Mafuta ya kupikia au
Eh? Sasa mafuta ya kupikia yamekujaje hapo jamani?
sasa unataka kuniambia hiyo pesa haitoshi?
Mafuta ya kupaka ni.
Bwana. Hiyo futari ni kiboko.
Sio style ni kiboko nakwambia, yaani nakwambia mafuta. Mafuta ya kupaka. Unaona? Hadi chunusi zinaanza
Yaani tatizo lako ni hilo hapo tu. Yaani tunaongelea masuala ya msingi, unaleta habari za mafuta.
kufanya basi.
Wewe nimefunga saizi.
Sasa mume wangu sasa inakuwa. Nani anapiga?
She Abduli. Nakuja sasa hivi. Sasa
Sasa mbona unaenda? Hiyo swala mafuta inakuwaje jamani?
nakuja sawa. She Abduli kapiga sawa. Nakuja niko njiani.
Sasa mimi hela naifanya nini 8,000?
Sawa sawa.
Ngoja aone hii 3,000 hii. Naweka mafuta kesho nitaongezea 5,000 ndo nakuza futari hapo.
Hatari mwanangu.
Umeanza wewe, una mambo mengi ndugu yangu.
Sasa mwanangu, mimi na kipengele hapa.
Ndio. Aha.
Sasa nikaona sina mwanangu tofauti na wewe. Sawa? Yaani na kipengele cha hatari na ukizingatia huu mwezi mwanangu, alafu tunamalizia chungu cha mwisho hichi. Kuna mtoto kawini, alafu alikuwa ananisumbua sana.
Ehe.
Sasa nikaona kwenda loji na huu mwezi, kipengele.
Ndio.
Sasa mwanangu mimi naomba unisaidie geto. Na shida na geto tu.
Kumbe una shida na chumba. Lakini si guest zipo.
Mwanangu, wewe nishakwambia habari za mwezi. Mimi kweli na heshima yangu mtaani hapa kweli.
Wewe na wewe mambo yako uache wewe. Ndio shida yako.
Hata mida tu afu sikawii chap tu.
Sasa anakujia muda gani? Ujue ninachokwambia hicho na nakwambia kwa sababu mke wangu naye anatarajia kuja muda si mrefu. Ndio maana nataka nijue lini nikitoka hapa ni mchenge chenge wakati unamaliza mambo yako ndo anayadi kile.
Basi mimi nakawia.
Ndio.
Dakika 0 mwanangu.
Kweli.
Sikawii.
Ah, usiniangushe. Basi sawa, haina shida.
Haina.
Mimi chumba hichi hapa kikwazi.
Poa.
Ah, poa mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Ah, poa.
Barida.
Utanipigia basi.
Haina noma.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa.
Jambo.
Sijambo.
Naona unaosha vyombo.
Bado sijaanza kuviosha.
Ah, kwa uko zako mwenyewe hapo.
Hapana, siko mwenyewe.
Ah, upo na nani?
Niko na majirani pamoja na kuku na ndege.
Majirani na kuku?
Na ndege.
Ah, unaishi nazo hapo?
Na vishanshuda kama wewe.
Ah, mimi kishanshuda. Kuwa na raha basi.
Achana navyo basi. Niambie.
Sasa upo mwenyewe kweli hamna mtu?
Hebu ngoja kwanza nikae. Mbona kama hujiamini?
Ah, mimi najiamini. Na mtu mwenye kujiamini anapokuwa anauliza kitu lazima apate kwanza uhakika kuna mtu.
Ndiyo yupo.
Ah, basi kama kuna mtu basi haina shida.
Nakutania bwana, hamna mtu yoyote hapa.
Acha batani sasa.
Haya, hamna.
Sasa
Nilikuwa nasubiri kuomba ruhusa dada, maki dada naye. Ukitoka tukashapiga kelele, ukitoka tukashapiga kelele. Na utoki nyumbani bila kufanya kazi yoyote.
Sawa. Sasa. Muda unakwenda kweli. Njoo ukae hapa.
Ah, hapa hapa tu panatosha.
Oh, natumia nguvu kubwa sana kwenye kuongea.
Ha. Hamna bwana, usijali.
Ah, we naye.
Pazuri hapa.
Ah. Njoo bwana.
Ah.
Hautaki ABAYA?
ABAYA? Nataka.
Ah, njoo soka.
Sasa kwani hapa hapawezi ukanipa ABAYA kweli?
Alafu kuna kitu kizuri nataka nikwambie, njoo, njoo.
Kitu gani hicho?
Wewe sogea sasa nikueleze.
Sawa. Ukinong'oneza tu mimi narudi kukaa hapa sehemu yangu.
Haina shida, wewe sogea sasa. Ah, sogea. Kunongoneza.
Sawa.
Hivi ulisema ili ABAYA shilingi ngapi vile?
Zile ABAYA zinaanzia kuanzia 50,000, 70,000 mpaka laki.
Laki? Laki?
Huwa ni bei ghali kwa sababu ni nguo fulani hivi ambayo ya heshima. Unaweza ukaivaa sehemu yoyote ya stara zaidi.
Ah.
Sasa nipe hata kiti yani. Roho mbaya mwanamke.
Hebu niambie, nikupa kiti mume wangu akukuta umekaa hapa inakuwaje?
Ah. Sasa mume wako atanifanya nini?
Sasa kufanya nini hujui?
Oh, ni mbavu hii. Kale kadogo kale na kaweza kabisa kuweka kwenye mkono.
Unajua kitovu chake kilipochimbiwa?
Kile.
Hujui.
Kile kitakuwa hospitali pale pale pomezalishia ndio alipochimbia kitovu. Sasa
Haya, tena na vile niambie.
Kwanza tuaidiane kitu. Nikikwambia unatunza siri. Na ule mpango wangu unanikubalia.
Mpango gani?
Ah, kila siku tunaongea na kueleza, kila siku nakupanga.
Hata mambo mpango wako amekujaje hapa?
Ah, wewe kila siku unanizungusha. Kila siku kesho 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 nachoka. Kuna mtu?
Hivi lakini mimi si mke wa mtu na unajua hilo?
Ah, mke wa mtu nini bana? Kwani wewe mume wako anajua?
Anajua nini? Kwani si anajua mimi ni mke wake au?
Sio kujua kama mke wake, atajua mfumo huu.
Ila mimi siwezi kumchiti mume wangu, nampenda sana.
Ulikuwa hujui?
Sema haina shida hiyo. Haina shida. Laki.
Ndiyo.
Sawa. Sasa ABAYA utapata. ABAYA utapata, ila mimi nilikuwa naombi.
Unaombi?
Ndogo tu, usitishike, mbona kama una pressure.
Mimi umeanza utani wako sasa.
Ombi tu la kawaida ndogo tu.
Ah, niambie ni ombi gani?
Najua mimi yani kiukweli. Siko vizuri. Unaelewa bwana?
Unaumwa?
Siumwi. Nakuhitaji. Kwa siku ya leo, kwa siku ya leo tu kidogo, yani kidogo yani.
Sasa mimi mbona ndo mimi sina nimekuja sasa nimekuja hivi.
Kweli?
Kukuona.
Kwa uko tayari?
Mi sije kwa sababu hiyo.
Ah, we naye. Kweli hiyo. Wewe naye bana. Acha utani wako bana.
Mimi sitaki bwana.
Acha bana.
Nani amekwambia mimi? Nani amekwambia nimekuja kwa ajili hiyo?
Ah, mimi najua lakini Wewe ni mwanamke bwana, unielewe.
Mimi sitaki bana.
Nielewe bana.
Ah, mimi sitaki.
Hautaki ABAYA?
ABAYA nataka.
Ngoja nikuonyeshe. Kama uani. No, mimi nakununulia ABAYA kweli, mimi nakununulia. 10, 20, 30. Ulisema vile 50 au 100,000, si ndio?
Basi unajua tena zile nguo.
Zingine ziko kwenye begi kule nakupa, unaenda kununua ABAYA. Sawa?
Sawa.
Sawa. Nakupa unaenda kununua ABAYA. Kweli? Nakupa. Sasa mimi nataka kweli, mimi nataka. Wewe naye bana.
Hapana bwana. Ah ah.
Acha sio hivyo.
Acha mambo hayo.
Kweli sio hivyo bana.
Mimi sije kwa sababu ya hivyo. Ah ah.
Bana.
Mimi sije kwa sababu hiyo.
Acha hivyo bana.
Ah, mimi sitaki.
Acha hivyo bana.
Sasa wewe mume wako ulizaliwa naye?
Sijazaliwa naye lakini ni mume wangu. Ni wa kwangu peke yangu, hamna kumuiba. Nini sasa?
Hey, bana mpango. Sasa mimi hapa na issue. Ila tukubaliane. Ile nikupe.
Issue gani?
Kuna issue ya maana. Malizia nikupe.
Nipe.
Na mimi Sisemi.
sikupi. Ah,
sisemi, unaleta dharau.
Niambie basi sasa nakupa. Niambie.
Nakupa?
Nikupe.
Sasa pale napokaa mimi kuna jamaa yangu mmoja hivi mrefu mrefu. Umeona? Sasa kumbe yule jamaa na mume wako ni marafiki. Kuelewa katika wakati mimi natoka zangu ndani niende kwa mchakato yangu. Nikamwona bwana jamaa yako. Sikia kale kimbamba kale. Kanaingia?
Anaingia wapi?
Anaingia.
Wapi?
Si anaingia.
Alafu sitaki kunichanganya. Uongo wako siutaki. Anaingia wapi?
Mimi sio muongo.
Ah, niambie anaingia wapi?
Utanikubalia?
Acha basi kwanza masiara.
Kama hutaki acha. Na ukichelewa utakitu kimeisha. Utakubali?
Kubali nini?
Wewe juu.
Ah, sawa nitakubali.
Ah, so ukubali kinilegezee sauti.
Ah, nimekubali mpenzi, nimekubali.
Nani?
Mpenzi,
Hapo safi. Majina adimu hayo.
Niambie
Sasa.
Kaingia wapi?
Ndani.
Wapi?
Si ndani.
Kufanya nini?
Na mtu.
Ni aje yani sijaelewa na wewe jamaa.
Kidem kizuri.
Nini?
Kidem kizuri.
Unasemaje?
Yaani kimeumbika. Sema sio kama mnaendana yani sio. Ah, jamaa hapo kama nikamuonea wivu. Wewe.
Twende nipeleke na moto kunichanganya.
Kaa kwanza hapa. Tukubaliane kabisa mimi na wewe. Tunaenda kwa tumeshakubaliana. Yaani mimi nikubali kwenda kuja nikubalia.
Twende mimi au mama nitakubalia twende basi.
Nilegezee sauti kuna vidole nyoosha juu hivi ndio tutaenda.
Haya nimekubali twende sasa.
Nimekubali nani?
Haya nimekubali mpenzi wangu twende basi.
Hapo baridi.
Twende sasa.
Na usiniachie mkono. Huku.
Wewe Shabina. Shabina. Wewe Shabina.
Hello? Uko njiani? Subiri dakika 5 tu mimi nitakuwa mimi nimetoka kidogo kama dakika 5 nitakuwa nisharudi. Wewe subiri kama dakika 5 nitakuwa nisharudi. Kwani uko ushafika wapi? Sawa sawa, kama dakika 5 nitakuwa nisharudi lakini. Nisubiri tu kidogo. Nikifika tu nakwambia. Halo? Halo? Oju. Oju.
Wewe Shabina wewe.
Oju. Oju. Oju, fungua mlango.
Oju, fungua mlango basi tuongee kidogo, na shida na wewe. Oju. Wewe Oju.
Hey. Hans.
Ah, baby.
Hey. Na mvua ya leo, yani tope ni tope tu.
Haujaelewana wewe?
Hamna, vipi?
Safi. Subiri kwanza basi.
Nimechoka hatari.
Umependeza leo. Haujaelewana. Sikia. Haujaelewana. Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu. Nikwambia upite pale. Mazagazaga ili tuje tupige story yetu nzuri.
Ndio nishafika. Hebu tuingie ndani bwana tukaongee.
Subiri basi kwanza. Subiri nipigie basi boda boda achapitie pale akaite nani nyama.
Si utampigia kwani mimi kuingia ndani kuna shida?
Ah, utaingia humu ndani mwako wala usijali.
Haya ndo tuingie.
Au hutaki nimpigie tena? Subiri basi. Wewe una haraka gani wakati humu ndani mwako nishakwambia?
Wewe. Usinichanganye.
Sasa kuchanganyaje mimi?
Na naomba nikupe.
Mke wangu subiri. Mbona haraka? Mimi nimekwambia leo hamna mtu. Yupo niko peke yangu, tukae hapa tupige story. Kwani kuna shida gani?
Hivi hasa una matatizo gani wewe? Eh?
Kabisa tatizo lolote.
Kwa nini unanikataza nisiingie ndani? Nakuuliza. Maana leo yani unashangaza sana. Umebadilika yani sikuelewi. Asipisha niingie ndani. Jamani.
Subiri basi, yango utadondoka.
Asipisha. Au leo umevusha demu wako ndio maana unakataza mimi nisiingie ndani, si ndio? Kwa mimi yani nimekuja hapa shida zangu kubwa ni nyama, si ndio? Hansi. Au kuna demu wako humo ndio maana unakataza nisiingie ndani, si ndio?
Haya wanawake wametokea wapi? Mimi ninavyokupenda wewe, mimi siwezi kuwa na mwanamke mwingine. Mimi siwezi. Acha basi kukasirika.
La sivyo niambie humo ndani kuna kitu gani?
Hamna kitu.
Au mnaingiza demu wako humo ndani nakataza nisiingie?
Unakuja bana.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Nani? Baruku salama.
Salama brother, ni kwema?
Ah, ni kwema, ni kwema.
Yuko wapi?
Sasa unaona utakuwa wewe mjanja. Wewe huoni pale watu kabisa wale pale wamekaa pale watu wawili.
Hansi, mbona siuelewi?
Wamefanya nini?
Wamekaa watu wawili pale.
Wamefanya nini sasa?
Wamekaa sio? Si ndio pale yu?
Wamekaa ndio sawa, wamefanyaje?
Nenda.
Fungua mlango.
Hivyo.
Mwambie atoke. Mwambie atoke.
Asi hapo nini hapo kuna nini?
Kamtoe.
Nikamtoe nikamchape.
Mbaruku mara moja.
Fungua bana.
Mbaruku.
Njoo. Mimi wewe ngoja kwanza.
Mwambie atoke tamuua mimi.
Nakudai nakudai ujue.
Wewe kaka, mimi nimetoka, yani nimetoka kwetu kule nimeaga. Mwambie yani mtoe mume wako sana huko ndani.
Ulimwaga nani bwana Daudi?
Hansi, fungua mlango.
Daudi. Oya blaza.
Hansi, fungua sasa.
Simsubirie.
Hansi toka.
Asubiri. Naomba nimsubiri.
Hapo mbona una majina mengi wewe?
Hansi toka.
Watakuja kukuumiza blaza, fungua mlango wapite.
Sikilizeni basi. Naomba nimsikize kidogo.
Kama hujui mimi nishagombana na Mandonga nikamuua na akaelewa show.
Kaza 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 kaza,
Nipishe.
Kidogo.
fanya hivi shika. Wanakuletea masiala. Wewe ni mtu kazi bana.
Tena afu wewe. Wewe kaka mtoe.
Fungua!
Ah, picha.
Kimekushuka shu. Hebu muone kwanza macho kama mjusi amebana na mlango.